Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, kama kawa kama kawaida, kama kalambwanda, ikifika Jumapili wakati sawa na huu, mchezo kando, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, kipindi Sanaa ya Kiswahili ni kipindi cha aina yake katika runinga zako za humu nchini. Ni kipindi ambacho huwezi kukipata mahali pengine, ni KBC Channel 1 peke yake. Ndiposa tunaitwa jumba la utangazaji na wala si nyumba ya utangazaji. Wengine wakianza watakuwa ni photocopy au wameiga kwetu. Karibu sana mtazamaji, tukupambie ukumbi wako wa kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho kinawaleta pamoja wanafunzi wa shule mbalimbali katika kaunti 47 kote nchini katika kukienzi, kukidadavua na kukienzi lugha ya Kiswahili. Na hii leo mtazamaji, tumetua katika shule ya wasichana ya Ruthimitu hapa Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi. Ni shule, mpenzi mtazamaji, ambayo ina umri wa miaka 26. Ilianzishwa mnamo mwaka wa 1999, ina wanafunzi 525, vile vile pia ina walimu 28 na kuna wale ambao tunawaita si walimu lakini ni miongoni mwao 15. Kwa nini tuandike na mate il hali wino tunao? Karibu, mimi ni mshikadau, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kuliani kwangu pandikizi la mtu, kipara cha pesa siyo cha umaskini.
Asante sana. Toka Kilimani hadi Island Wasini mpaka Likoni wanatazama KBC Channel 1. Kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili na ukaribisha mpenzi mtazamaji tuweze kutulia, tuandalie basi jamvi tuweze kukuburudisha. Utapata bonge la burudani hapa, tunakupasha, tunakuburudisha, pia tunakujuza mengi. Kumbuka wanafunzi hao wameketi kwa minajili ya kukupa burudani, na ndio sababu tutasema siku zote walipo mabinti basi suluhu inapatikana. Rudhimitwe, Rudhimitwa, sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni na kumleta jukwani, na hivyo basi wapo tayari kukupatia bonge la show la kukata na shoka. Itakuwa ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, ka utulie.
Bila shaka mtazamaji, ni shule ambayo ilianzwa na jamii ya eneo hili na baadaye ikawa pana na kuwa shule ya umma au shule ya serikali, mtazamaji. Na kama unavyoangalia wanafunzi hao wanatabasamu kwenye nyuso zao, nimewaona wakibugia wali na mchuzi fulani, sitakwambia huo mchuzi ndio umewafanya wamechangamka, mtazamaji. Lakini kabla ya kusonga mbele, ni kipindi ambacho mtazamaji vile vile pia huwa kina majaji, lakini majaji wa kipindi hiki hawafungi mtu wala hawatozi mtu faini, ila wanasaidia wanafunzi kuwaweka sawa katika lugha, sarufi, misamiati na vile vile pia fasihi, ikiwa ni fasihi andishi na ile simulizi. Na aghalabu kila tunapotua katika shule huwa hatukosi mwalimu katika idara ya Kiswahili ambaye pia huwa ni jaji. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, ama ni mwenyeji njoo mgeni akae huko huko. Mwalimu wa shule hii unayenitizama, hii kamera ni yako, naomba uitazame kwa heshima na taadhima. Jitambulishe, jina lako nani, unafanya nini, tutarajie nini? Karibu mwalimu. Yes,
Shukran, naitwa Bi Mercy Kang'ethe, mwalimu wa Kiswahili katika shule hii ya Ruthimitu.
bila shaka mtazamaji ni mmoja tu wa majaji ambao tutashirikiana nao kwenye kipindi hiki, na vile vile pia nichukue fursa hii kumkaribisha Chuma, anaitwa Mijeleo Henry mwana wa Indindi, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Laikipia anayefundisha masomo ya mawasiliano na Kiswahili. Indindi ukimwona kimo chake ni sawa na changu, lakini yeye kidogo amenizidi. Karibu Indindi.
Neno huwa ni la kwako likiwa ndani moyoni, lakini katu si lako likishavuka menoni. Kwa hivyo likutokako liweke kwenye mizani, linaweza kuwa cheko ama tusi kwa wendani. Pana haja ya kupima. Ninaitwa Indindi Henry na ninawatakieni wanafunzi kipindi kizuri.
Sanaa ya Kiswahili inapiga mbizi na makafi katika shughuli kubwa zaidi ya kukuza mtaala wa CBC, na ndio sababu kipaji tunapokipa kipaumbele tunatalii na kupiga hatua kuweza kumsikiliza mwanafunzi, tuone je, ana siri gani, nguvu ya kipaji, nguvu ya ajira kwake. Je, wangapi wataweza kujiajiri? Kumbuka safari imeng'oa nanga, sina budi kupiga saluti kuweka mikono salama kwake Rashid Mohamed wa Mkondo, tukisema Karibuni.
Kwa sasa tupate wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Karibu ndo kwanza mkoko unaalika maua, kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga yako nambari moja nchini, runinga ya serikali. Hakuna runinga nyingine ya serikali isipokuwa KBC Channel 1 peke yake, na tunakuletea kipindi cha aina yake katika janibu tukufu ya Kenya. Kipindi Sanaa ya Kiswahili ni kipindi ambacho mtazamaji kina sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza, kipaji changu. Hapa ndipo pale ambapo wanafunzi hutuonesha weledi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Tukizungumzia kuhusiana na Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, hawa talanta yao sio Kiingereza mtazamaji, ni soka. Na je, wanafunzi wana talanta gani? Sehemu yetu ya pili mtazamaji ni Chemsha Bongo, ambapo mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi anapima bongo za wanafunzi, wamekula vichwa vya samaki au vichwa vya tilapia. Kisha kwenye sehemu hiyo hiyo kuna bunge la mwanafunzi ambapo huwa kuna hoja inawekwa na wanajaribu kujadiliana pande moja na pande nyingine. Sehemu yetu ya tatu mtazamaji huwa ni fasihi, ambapo kuna vitabu mbalimbali wanafunzi wanavichambua kisha majaji wanawakosoa na kuweka sawa. Sehemu yetu ya mwisho huwa ni densi. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kipaji changu kinafungua milango. Wanafunzi mliojaliwa vipaji, ikiwa ni uchoraji, utangazaji, ushairi, ukumbi ni wenu.
Naam, ni siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema sisi sote. Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana wa Ruthimitu wamerejea shuleni baada ya likizo fupi ya muhula huu. Bila kupoteza muda, ningependa niweze kuwapa yaliyomo. Katika yaliyomo tutaweza kutazama hali ya anga, kisha tutaweza kutazama sekta ya kielimu. Tupate habari zaidi kuhusu sekta ya kielimu kutoka kwa mwanahabari wetu Siamanta.
Asante sana Beyonce. Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Ruthimitu walipata kuripoti shuleni siku ya Jumanne. Walirudi wakiwa salama salmini, buheri wa afya. Walimu pamoja na wanafunzi wamejawa na bashasha kwani wameweza kurejea kazini. Pia wanafunzi wa kidato cha nne wanajitayarisha kufanya mtihani wao wa mwigo utakaoanza juma lijalo. Wanafunzi wanahimizwa kutia bidii katika mtihani wao kwani wao ndio viongozi wetu wa kesho. Wanafunzi wa kidato cha pili na cha tatu pia wataendelea kudurusu wakipata usaidizi kutoka kwa walimu wao. Nikiripotia runinga ya RGSS, jina langu ni Siamanta Magi.
Bila kupoteza muda, ningependa tuweze kupata habari zaidi kuhusu hali ya anga kutoka kwake mwanahabari wetu Bianca Belea.
Naam, asante sana Beyonce kwa fursa hii ili niweze kuamba kuhusu hali ya anga ilivyo. Tumeweza kuingia mwezi wa Machi na tunamshukuru Rabana kwa kutufikisha hapa. Mwezi huu tumeweza kuwa na jua kali ambayo imesababisha watu kuchomwa na miale ya jua. Mimea nazo zimeweza kukauka huku maua yakianguka kutoka mitini. Nikiripotia kutoka runinga ya RGSS, jina langu ni Bianca Bilea.
Naam, hayo ndiyo yanayojiri katika jukwaa letu. Nikiripotia runinga ya RGSS, kwa jina langu ni Beyonce Ali.
Thank you, thank you.
Na Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana.
Kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Dear girl child, hii ni yenyu, hii ni yenyu, na naomba sana mnisikize kwa makini bila kumark chochote. Dear girl child, mwanaume akikuja kwako atamepata jiko, mwambie we ni gas na utampatia pressure. I make sense utoke shule, mali kuna school moto, ukapigwa na baridi ya kubeba mtoto. Mwanaume atakupea kiss, lakini dedication itakupea kiss za kufungua milango za success. So hata wazazi wako wakiletewa dowry, ati kuna mwanaume amekubook, mwambie unapenda vitabu, na akikwambia una maneno mengi kaka suku, mwambie ni vile vitabu zimeexercise akili zako. Na we ni a woman of standard, ndio maana unaenda shule mali kuna class ndio upate form yako. Kufanyiwa bezo kwetu girl child haijaifika tamati, hadi kama si usoma viambishi awali na tamati, haijaitamatishwa ama kufika mwisho.
Kwa majina naitwa Talita Raquel kutoka kidato cha nne Magharibi. Napenda kuchora vibonzo. Hapa niko na kibonzo changu. Ndio haya mwingine hapo nyuma.
Kwa majina ni Rukia Ali, niko kidato cha 4 na hapa kwangu niko na michoro za hina ambazo huchorwa wakati wa harusi. Kilichofanya nipende kuchora ni nilikuwa na hiyo talanta tangu niko mdogo. Nilianza kuchora na nikaona pia nitazidisha kuchora, na katika mchoro hizi watu hupata pesa na inasaidia sana kama uko nyumbani. Unaweza pata pesa zako ujinunulie vitu zako kama msichana.
Jina langu ni Michelle Nyambura, kidato cha tatu kaskazini, na napenda kuchora vibonzo. Hapa na kibonzo changu ama mnavyomjua SpongeBob. Kilichotuma nichore hili picha ni urafiki baina ya hawa marafiki wawili.
Barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kuikata mikatale ya sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kama ulivyoona kutoka kwa wanafunzi hao, wamejitahidi kutuonesha vipaji mbalimbali, si katika uchoraji, utangazaji, uimbaji na vile vile pia umeweza kusikia wakiweza kufokafoka. Mtazamaji, pumziko fupi, lakini sanaa inarudi hivi punde, ambapo mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi Sanaa ya Kiswahili akiwa kwenye Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi. Usiguse kidude.
Asante sana mtazamaji, kumbuka ni sehemu yako ipendayo. Wanasema siku zote wakutanapo ndovu wawili nyasi ndizo umia. Lakini hapa pana wabunge, palipo na wazee hapaharibiki neno, na palipo na wanafunzi hapaharibiki elimu na masuala ya sheria. Tusikilize wabunge wetu kwanza, wajitambulishe. Jina lako nani?
Rachel Mutheu.
Asante sana Mutheu mbunge. Upande ule wa katikati kuna pia mbunge, jina lako?
Jina langu ni Noel Naliaka, kidato cha 4 Magharibi.
Asante sana. Asante sana mbunge Noel. Upande ule mwingine kuna pia mbunge.
Jina langu ni Rodo Nchari, kidato cha 4 Mashariki.
Asante sana. Upande wangu wa kushoto pia kuna wabunge. Yupo hapa anayetabasamu sana. Jina lako nani?
Kwa majina ni Shalina Adhiambo, kidato cha pili Kaskazini.
Asante sana mbunge Adhiambo.
Kwa majina ni Joina Irako, kidato cha pili Kaskazini.
Asante sana binti Kirago.
Kwa majina ni Darmi Galgalo.
Asante sana mbunge. Kumbuka wanapokutana hawa wabunge, hoja zao wanabadilishana, wote watagaragazana, watueleze kuwa msimamo wao ni upi katika insha hii ambayo ni ya mjadala. Katika mada ya leo wanauliza, ajira ni swala wazi ama ni swala ambayo ni la hakika baada ya chuo kikuu? Je, ni kweli? Watatueleza kwa kina. Tuanze naye mbunge.
Ufisadi umekita mizizi katika nchi yetu, ambapo lazima mtu yoyote anapotafuta ajira lazima aweze kumhonga au kumtilia pondo mwajiri ili aweze kupata ajira.
Kwa hivyo unamaanisha hakika haipo katika ajira.
Naam.
Ah, mpige makofi. Adhiambo anatueleza kuwa ajira baada ya chuo kikuu si ya hakika. Unasemaje Malkia? Waeleze.
Ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika kwa sababu unaweza kuwa umekamilisha chuo kikuu na ikawa nadra kujiajiri mwenyewe kulingana na upungufu wa hela. Kwa hivyo ni bora kuajiriwa baada ya chuo kikuu.
Ni bora kuajiriwa baada ya chuo kikuu.
Naam.
Tupige makofi pia. Noela anakataa, naona ulimi wake unamtetemeka, anasema hapana. Noela unasemaje?
Tukitazama jinsi tulivyo, teknolojia imeweza kuimarishwa na pia tukiangalia kazi nyingi zinatumia teknolojia ambapo imeweza kupunguza kazi katika sanaa mbalimbali au soko mbalimbali. Kwa hivyo imepunguza ajira kwa wahitimu wa chuo kikuu.
Noela anatetemesha, makofi mpe. Amekataa hoja hii, anasema mwezi kuntisha, liwe liwalo, anatetea hoja yake. Unasemaje Malkia?
Kwa kweli ni ya uhakika. Ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika kwa kuwa mtu aliyesoma na ana uweledi wa kile anachokifanya hana gharama anapotafuta kazi kwa kuwa hahitaji kupeana hongo.
Kwa hivyo Gen Z wakimaliza chuo wapate kazi, sio? Una hakika? Tumpige makofi basi. Ameniambia tulia tulia, kelele zenu majibu anayo. Waeleze mbunge.
Nikataa kwa sababu kuna ubora wa elimu. Baadhi ya vyuo vikuu vinapeana elimu nzuri kuliko wengine. Sa kwa hivyo hao ambao wako na ubora katika elimu zao wanaweza pata nafasi nzuri za kazi kushinda hao wengine. Kwa hivyo baada ya chuo kikuu si uhakika upate kazi.
Unamaanisha kuna vyuo gushi na kuna vyuo bandia na kuna vyuo halisi.
Naam.
Kuna vyuo vinatoa maarifa na vyuo vingine havitoi maarifa.
Naam.
Nani kama yeye? Makofi jamani. Sasa ananiambia uache niwape dawa. Baada ya kuzungumza kwenu, jawabu ninalo, waeleze.
Walio na shahada ni rahisi kupata ajira kwa kuwa wana elimu ya kazi wanaotaka.
Umekamilisha hivi kwamba mtu akipata shahada amalize na apewe kazi, au sio? Mpigie bibi ya makofi. Lakini kabla hujafunga katika hiyo sehemu, ili mjadala uwe ni wa kunoga, Noela, watetemeshe, wape kauli zako, wakoleje pale, wajue ni kwa nini unatetea kuwa ajira si lazima baada ya chuo kikuu.
Tukiangalia wakati huu tuna ushindani mkali. Kila mwaka chuo kikuu kinatoa wanafunzi bora. Kwa hivyo utapata wanafunzi waliohitimu ni wengi kushinda ajira humu nchini. Na msimamo wangu ni ajira baada ya chuo kikuu si ya uhakika.
Sio hakika. Aweza kumaliza mtu na shahada yake ya uzamili akakosa ajira, sio? Anaweza kumaliza mtu na shahada yake ya uzamivu akakosa ajira, sio? 2796. Noela Noela, makofi mpigie jamani. Nani anatoa kauli ya mwisho? Asisitiza tueleze, je, baada ya chuo kikuu ajira ni ya lazima na hakika ama si ya hakika?
Baada ya chuo kikuu unaweza kuajiriwa na serikali, kujitegemea na ulichokisomea. Mfano, unaweza kuwa daktari mheshimiwa kama umesomea udaktari.
Unaongeza nini binti? Naona pale mdomo unakucheza cheza. Unasemaje?
Kwa mfano, nina ndoto ya kuwa daktari. Nisiposoma na nikamaliza chuo kikuu na nikamaliza kwa gredi nzuri, sitaweza kuwa daktari. Kwa hivyo, ni lazima nimalize chuo kikuu ili nikuwe daktari.
Haya mtazamaji, wanakuambia Waswahili kwamba riziki ni mafungu saba. Juhudi zipo katika elimu. Elimu siku zote ni taa gizani uzagaa. Lakini wangapi wamekamilisha vyuo vikuu masomo yao, Lakini bado katika pilika pilika za kusaka riziki yao, kumbuka jitihada za kila mja zipo katika vitanga vyake. Kila atafutaye achoki, amalize chuo kikuu ama asimalize, ni wajibu wa muhusika. Tukirudi, majaji watatueleza kinaga ubaga, washiriki namna walivyotoa alama zao na hoja zao zitakuwa dhahiri shairi. Tukirudi itakuwa ni sehemu ya Chemsha Bongo. Jina langu ni Mathias Momanyi, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Usiende mbali. Basi asante sana mtazamaji wetu. Kumbuka hii ni sehemu yako ipendayo ya Chemsha Bongo, Sanaa ya Kiswahili, na kama ada na desturi nipo nao wanafunzi kutoka Ruthimitu. Ruthimitu Ruthimitu! Basi upande wangu wa kushoto tutaanza kwa wao kujitambulisha. Jina lako nani, Malkia?
Jina langu ni Noel Naliaka, darasa la kidato cha 4 Magharibi.
Asante. Asante sana Noela. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Jane Wanjiru kutoka kidato cha tatu Mashariki.
Asante sana Shiro. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Linda Blessings, kidato cha pili Mashariki.
Asante sana Linda. Nani kama wewe? Upande ule wangu wa kulia kunao pia. Jina lako?
Kwa majina ni Pato Charo kutoka kidato cha nne Magharibi.
Asante sana. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Nancy Mbone, kidato cha 4 Mashariki.
Asante sana Mboni. Na ule upande mwingine?
Kwa majina ni Abigail Masika, kidato cha tatu Mashariki.
Asante sana Abigail Masika. Anatufungia sehemu ya Simba, upande huu ni upande wa chui. Swali la kwanza linaenda kwao upande Simba. Taja jumla ya vokali. Vokali kwa jumla ni ngapi? Tuna vokali ngapi kwa jumla katika Kiswahili? Abigail Masika,
5.
zitaje.
A, E, I, O, U.
A, E, I, O, U. Mpige makofi. Swali la pili. Unda nomino ukizingatia sauti guna. Unda nomino ukizingatia sauti guna. Naliaka.
Nomino ni pa.
Nomino ni pa.
Pa.
Ehe. Nyingine yoyote ile? Wanjiru unaweza tunga pia. Nyingine?
Ba.
Ba. Nije upande wangu wa kulia Simba. Mwasemaje, mnakubali na nomino walizozitoa ama mnaleta zenu? Nomino zinazozingatia sauti guna. Tuanze naye Mbone.
Mbwa,
Mpwa. Oh, mbwa. Aha, kuna mbwa.
jangwa.
Jangwa. Mpige makofi upande huu. Kanusha. Sisi ndisi wanafunzi wenu. Sisi ndisi wanafunzi wenu. Kanusha.
Sisi si wanafunzi wenu.
Upande wa darasa, nani atajibu hilo swali?
Sisi si ndisi wanafunzi wenu.
Tena?
Sisi si ndisi wanafunzi wenu.
Tena?
Sisi si ndisi wanafunzi.
Umenoa. Baada ya kusikiliza majibu kutoka kwao, mpenzi mtazamaji, siku zote utajua kwa nini virejeshi hivi ndi ukanusho kwa kiambishi hiki, ndi ukanusho kwa kiambishi si. Kwa hivyo ikiwa si, mimi ndimi, mimi simi, wewe ndiwe, wewe siwe, nyinyi ndinyi, nyinyi sinyi, sisi ndisi, sisi sisi. Swali jingine, nini maana ya kishazi? Nini maana ya kishazi?
Ni neno lenye kiima na kiarifu.
Lenye kima na kiarifu. Ukijua kwamba kuna vishazi viwili, sio? Cha kwanza, kingine.
Kishazi huru na kishazi tegemezi.
Asante sana, mpige makofi. Tambua miundo mine ya ngeli ya awa.
Tambua miundo minne ya ngeli ya awa. Muundo wa kwanza, Linda.
Muundo wa kwanza wa ngeli ya awa ni kiumbe cha uhai. Tuna binadamu, wanyama,
Muundo wa awa ukirejelea miundo mbalimbali. Nikupe mfano. Ki, vi, kilema, vilema. Muundo wa pili.
mtoto, watoto,
Muundo wa mu, wa.
kiroboto,
Tupeleke kwingine.
wa, kiroboto, viroboto. Muundo wa
Bado. Hii ni kivi bado, kiroboto, viroboto. Muundo wa li ya.
Elia. Muundo wa lia.
Toto lime hilo sasa ingelialia.
Toto na.
Haya basi, kama limeshindikana nitawachia majaji.
mama, akina mama.
Haya, kumbuka kuna muundo wa cha vya kama vile chura, vyura. Muundo wa m, mi kama vile mtume, mitume. Muundo wa m, mwa, m, wa kama vile mtu, watu. Na muundo wa ki, vi kama vile kiroboto, viroboto. Swali jingine, tunga sentensi ukizingatia ukanushi wa wakati tegemezi.
Yeye huimba kila wakati.
Yeye huimba kila wakati.
Kila wakati.
Msingesoma, msingepita. Wasingalisikiliza, wasingalifaulu. Huo ni mfano tu, mifano mingine ambao majaji watawapa. Swali la mwisho, tafsiri intensive care unit kwa Kiswahili inaitwaje?
Ni chumba cha wagonjwa mahututi.
Kina jina hilo.
Jibu ni Sadaruki.
Sadaruki.
Yeah.
Unaitwa Mbide?
Yes.
Mwalimu wako wa Kiswahili?
Mr. Ezra.
Apigiwa makofi jamani. Swali la mwisho, mapisi. Nchi gani katika bara la Afrika ina mto huitwao Limpopo?
Angola.
Angola. Amenoa. Linda.
Nigeria.
Nigeria. Baada ya kufikia hapo, mtazamaji, imekuwa ni raha isiyo kifani. Tunaenda kwao majaji watueleze. Limpopo ni mto upatikanao katika nchi huitwa Tanzania.
Shukran sana ndugu Mathias Momanyi na Rashid Mwamkondo katika vitengo ambavyo mmeendesha pamoja na wanafunzi ambao wameshiriki katika vitengo hivi. Na wapigieni wenzenu makofi kwa kazi waliofanya. Na nitagusia vijisehemu vifuatavyo. Nianzie kwenye kipaji changu. Tilieni maanani ujumbe ambao wenzenu wametoa katika kipaji changu, hasa sehemu ya mafoka ambayo iliwahusu kwanza kuwa na mifano ya kuigwa katika jamii. Kila mara tafuta ni mtu fulani ninayemtazamia kuwa kama yeye katika jamii, ili utakapokuwa mtangazaji uwe mtangazaji kama fulani. Na pili, ule ujumbe wa kutojihusisha na mapenzi mapema muuzingatie kwa makini, kwa sababu hawakuwa wanajieleza wale, walikuwa wanazungumza kuwahusu ninyi msishiriki mapenzi mapema na mambo kama hayo. Na mwisho wakahimiza kwamba mtumie vipaji vyenu vizuri. Nikija kwenye sehemu ya bunge la mwanafunzi, wanafunzi ama wabunge wanafunzi ambao walipinga mada walidhihirisha kuwa na hoja nzito na komavu kushinda wenzao waliounga mada. Walidhihirisha kwamba kupata cheti cha kutoka chuoni hakumaanishi kwamba utapata ajira moja kwa moja. Kwa hivyo kuna mambo zaidi yanayohitajika kufanyika, na ilisikitisha kwamba inalazimu kuhonga kulingana na wao, Na kwingine kwamba inawezekana ukitoka chuoni ufikiri ni nini unachoweza kufanya kutumia cheti ulichotoka nacho chuoni, iwe ni shahada, stashahada, umahiri, uzamifu, uzamili, shahada zote hizo utakazopata itategemea unazitumikisha vipi. Lakini tusifikiri moja kwa moja kwamba huenda kuna ajira nchini. Tufikiri jinsi ya kusuluhisha tatizo hilo. Kwa hivyo hao kwa mchango wao ninawapa 80% na wenzao waliounga ninawapa 60%. Nikija kwenye chemsha bongo, pana mwanafunzi ambaye kwanza swali la sauti ghuna na zisoguna, kila mara tujue sauti ghuna ni zile ambazo zinasababisha msepetuko ama mtitigo, vibration, tunapozitamka. Hata mwenyewe ukichukua mkono wako na uweke kwenye utosi kisha useme s kwa maana ya sauti sa, alafu uende z kwa maana ya sauti za, utaona sauti hizo mbili zina tofauti katika utendaji. Ile ya za ina msepetuko na ndivyo inavyojitokeza kwa ba, lakini sivyo inavyojitokeza kwa pa. Ndivyo inavyojitokeza kwa ga na gha, na sivyo inavyojitokeza kwa ka. Kwa hivyo tuangalie sauti hizo ambazo zinasababisha msepetuko. Kuna mwanafunzi ambaye amepata kiroboto, kwa kweli ni ngeli ya a wa, na ni kiroboto mdudu, sawa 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 na kipepeo, atakuwa katika ngeli ya awa. Lakini walichouliza ndugu Mathias Momanyi alichouliza ni miundo mbalimbali inayozalisha ngeli ya awa. Ndani yake kuna m wa ambayo una mtu, watu, mtoto, watoto. Tunaweza kupata ki vi kama kipepeo, vipepeo, kiroboto, viroboto. Tukapata cha vya kama chura, vyura walivyosema. Kisha kuna mwa na wa, mw na wa, mwalimu, walimu, mwanafunzi, wanafunzi. Kisha tuna mu ya maana u na wa, muuguzi, wauguzi. Tunaweza kupata hiyo. Ama tukaja kwenye nyingine ambayo ni ya mumi ambayo imeonyeshwa na ya nyingine ambayo ya kubaki tu na sehemu ya kwanza kapa, lakini sehemu ya wingi ma. Kwa mfano daktari, madaktari, profesa, maprofesa. Tunaweza kuwa na inayochukua muundo huo. Mto Limpopo una urefu wa kutokea sehemu fulani ya Tanzania, lakini zaidi ni mto unaopita Zimbabwe, Msumbiji na unakwenda hadi Afrika Kusini. Kwa hivyo ungetaja mojawapo katika mataifa hayo, iwe ni Msumbiji, iwe ni Zimbabwe au Afrika Kusini, ungekuwa umepata kwa njia inayostahili. Mwisho, ndugu Momanyi aliwauliza kuhusu sentensi kanushi ya hali au njeo tegemezi. Njeo tegemezi kuna nge na kuna ki. Kwa hivyo akicheza tutashinda. Unaona ile ki ni ki ambayo ni hali tegemezi ambayo hukanushwa kwa sipo. Asipocheza unaweza kuikanusha hivyo, lakini ile nge aliyoitoa utaikanusha kwa singe na ngali singali. Angaliimba tungalituzwa, asingaliimba
Asingalituzwa.
Shukrani sana ndugu Momanyi.
Asante sana ustadhi, mpigie makofi mwalimu wetu. Asante sana mwalimu Charles Anthony toka Kabarak, anasema kazi safi zaidi, wanapendeza watoto hawa. Naona pia mwalimu kutoka Strathmore ndugu Kariuki na mwalimu Jumba Newton wanafuatilia kipindi, wanasema kinavutia sana. Twende kwake Jaji MK Bikang'ethe.
Nitaanza kwa kuzungumzia kuhusiana na mada ambayo wanafunzi walikuwa wamepewa, ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika. Kulingana na jinsi ambavyo wanafunzi wameweza kutetea hoja hiyo na kuipiga, nimeona kuwa hawa mashujaa wameweza kuibuka washindi kwa sababu walikuwa na hoja nyingi ambazo zilikuwa zinaonyesha kuwa Hata baada ya chuo kikuu hakuna uhakika wa kupata ajira. Kwa hivyo pia mimi nimeweza kuwapatia 80% na Jasiri wakaweza kupata 60%. Kuna swali kuhusiana na kishazi. Wanafunzi ambao wamejaribu kujibu swali hilo walikuwa wameulizwa kishazi ni nini. Wengi walikuwa wanaanza kwa kusema eti kishazi ni neno. Sio neno bali ni fungu la maneno. Unaanza hivyo. ICU, kwa mwanafunzi ambaye ameweza kupata jibu sahihi bithe, pia mimi nitampatia zawadi. Shukran.
Asante sana MK, makofi kwake jamani. Hapana, si makofi hayo. MK anapigiwa kalabanda, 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 kalabanda. Signorita, signorita. Imependeza sana bwana, yaani ni kali jamaa, kwa sababu walimu wakiketi na majaji wakiketi, wanafunzi wanapata maarifa. Niliona wengi wakiandika andika, wengine walikuwa wamezubaa zube zube. Ndio maisha siku zote, si unajua kini kitendawili cha maisha. Tuwapigia makofi wanafunzi hawa. Basi tukirudi tutakuwa tunazamia katika namna maisha yanavyobembea siku zote, namna kuna mapambazuko, tunapambazukiwa na machweo, kisha tukapanda kwenye nguu za zamani. Ukipenda jadi fasihi, usiondoke. Barabara mtazamaji, ni fahari tena kuu kukutana nawe katika sehemu ipendayo ya fasihi. Kunayo fasihi simulizi, fasihi andishi. Nakumbuka hapa vitabu vinavyohakikiwa na kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanatainiwa sawa sawa. Kwanza kabisa wajitambulishe. Jina lako nani mwanafunzi?
Jina langu ni Mercy Neema katika kidato cha nne Mashariki.
Asante sana. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Pato Charo kutoka kidato cha nne Magharibi.
Upande ule mwingine jina lako mwanafunzi?
Kwa majina ni Cynthia Naserian kutoka kidato cha nne Magharibi.
Haya, upande wangu hapa tunaye pia mwanafunzi, jina lako?
Kwa majina ni Rachel Mutheu, kidato cha nne Magharibi.
Sadakta. Binti?
Jina langu ni Noel Naliaka, kidato cha nne.
Ehe.
Kwa majina ni Lucky Barongo, kidato cha nne Magharibi.
Ehe. Moja kwa moja katika swali la kwanza. Ungeponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya. Weka dondo hilo katika muktadha wake. Tunaangazia bembea ya maisha. Ungeponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya. Weka dondo hilo katika muktadha wake.
Ni maneno ya Kiwa
Maneno ya Kiwa
akimwambia Dina
alimwambia Dina
wakiwa nyumbani kwa Dina,
akiwa nyumbani kwao,
wakiongelea kuhusu maisha ya Sara na Yona,
wanajadili jinsi
wakijadili jinsi maisha ya Sara na Yona,
wanajadili jinsi wanawe Sara.
wakijadili jinsi wanawe Sara, Neema na Asna walivyofaulu katika masomo yao.
Haya, changanua mbinu tatu za kimtindo katika dondo hili. Changanua mbinu tatu za kimtindo katika dondo hili. Ungeponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Kwa majina ni Cynthia Naserian. Kuna mbinu ya tashbihi,
Tashbihi mfano,
vile
ungeponyoka kama maji kwenye viganja.
kama na
He?
Tena kuna mbinu ya jazanda,
Jazanda,
vile aitwa nani? Vile Kiwa anaambia Dina mamake, oh, Dondoo,
dondoo hili ungeponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
na anatumia hiyo ziba kama jazanda kuelezea vile maisha ya watoto wa kina Sara na Yona walivyo.
Haya, Barongo, una cha kuongezea? Sema.
Kuna mbinu ya tashihisi pale ambapo ukiwa anasema ungeponyoka kama maji.
Tashihisi. Hiyo ni tashbihi bwana, ama mshabaha. Hakuna tashihisi hapo. Tuendelee. Jaribu tu. Haya. Taswira, maji kwenye viganja. Mdokezo wa methali, ufundi wa kuziba mianya. Stiari ya majazanda, mianya, maji, viganja. Hayo yote. Swali la pili. Nini maana ya nyiso? Nini maana ya nyiso?
Nyiso ni nyimbo zinazoimbwa wakati wa mazishi.
Wakati wa mazishi. Hey.
Nyimbo zinazoimbwa jandoni.
Nyiso ni nyimbo zinazoimbwa jandoni wanapopashwa tohara vijana. Wapige makofi hapo. Katika ushairi, eleza maana ya kikwamba. Kikwamba ni nini katika ushairi?
Kikwamba ni shairi ambalo limeundwa kutumia utao na ukwapi.
Umeng'ang'ana kweli. Na masivina. Haya. Tofautisha maneno haya: mloto na mleo.
Mloto ni mshororo wa pili katika ubeti na mleo ni mshororo wa tatu katika ubeti.
Mleo. Mpiga makofi huyo. Taasubi za kiume huchangia kuzorota kwa mahusiano ya watu katika jamii. Thibitisha ukweli huu ukirejelea Bembea ya Maisha.
Pale ambapo Yona anamwambia Sara fimbo ya urithi inafaa kurithiwa na mtoto wa kiume.
Sehemu ya pili ni sehemu ya kwanza umeshughulikia. Nyingine?
Taasubi ya kiume inajitokeza ambapo Yona anafika nyumbani na kumpata Sara ni mgonjwa hajapika, ilhali anatarajia chumba kikuwe kinafuka moshi na Sara ni mgonjwa.
Sadakta. Noela?
Taasuba ya kiume inajitokeza pale ambapo Beni alimwambia Yona kuwa angekuwa mtoto wa kiume angemshirikisha kuhusu matibabu ya Sara kwenda mjini.
Barongo?
Taswira ya kiume inajitokeza pale ambapo Sara anaambia Neema kuwa anafaa kurudi nyumbani kwa sababu Yona hafai kuenda kisimani kuchota maji na kufanya kazi za nyumbani.
Haya, wamejaribu sana. Swali la mwisho. Taja sifa za bembelezi. Taja sifa za bembelezi.
Nyimbo bembezi huwa fupi na huimbwa kwa sauti ya upole ili kufanya mtoto alale ama kama analia anyamaze.
Ya Bembelezi imetumika kama jazanda vile
Ehe. Sauti, paza sauti.
okay. Bembelezi imetumika kama jazanda, inaelezea vile maisha liko kama kupanda juu, inaelezea about maisha ikuwa na raha, then ikishuka chini inaelezea maisha ikuwa ngumu.
Anaongezea Noela naona.
Sifa za bembezi ni lazima iwe na anayebembeleza na anayebembezwa.
Haya basi. Unapotumia bembezi siku zote unamchombea mtoto, unambembeleza sana ili aweze kulia, ami awache kulia, aweze kulala, sio? Kwa hivyo sifa zake lazima uzingatie, mtoto mwenyewe, wimbo wake ule unaofaa kumwimbia unafaa kuwa vipi, alafu kiimbo chako pia ukiangalie toni yako inafaa kuwa vipi. Bwana, tuandikie matu wakati wino upo, tusikilize mwalimu wetu. Tuanze leo sasa na Bika Ng'ethe, alafu mwalimu Henry Mji leo Indindi muhadhiri aweze kufunga katika sehemu hiyo. Tuanze na Bika Ng'ethe.
Nitaanza kwa kuzungumzia kuhusiana na swali la dondoo ambalo wanafunzi wameulizwa. Siku zote ukiulizwa swali kama hili unahitajika kuwa na hoja nne. Ni lazima useme msemaji ni nani, msemewa ni nani, walikuwa wapi au mahali, na kisha uonyeshe sababu. Sasa wanafunzi wengi tu wamelemewa na swali hilo. Kwa uhakika hayo yalikuwa ni maneno ya Kiwa, alikuwa anamweleza Dina walikuwa nyumbani kwao na nia au sababu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na watoto wa Sara na Yona, jinsi ambavyo wameweza kuwasaidia hawa wazazi wao, haswa mama yao Sara wakati alikuwa mgonjwa. Nyimbo za nyiso ni nyimbo za tohara. Nyimbo za mazishi zina jina lake na jina hilo ni Bolezi.
Bolezi safi.
Bahari, tukiangalia ushairi Bahari ya Kikwamba, hili ni shairi ambalo kuna kurudiwa kwa sehemu, labda ule mshororo wa nne sehemu ya pili inaanza katika ubeti unaofuata mshororo wa kwanza kipande cha kwanza.
Hewala cheza kwao tuzwa. Tunaenda kwake Mji leo, mhadhiri wa chuo kikuu atueleze zaidi.
Bi Kang'ethe ameshughulikia hoja nyingi katika kuwaelekeza wanafunzi na nafikiri ni muhimu wakatilia maanani hayo. Pengine mambo machache ya kuongeza ni kwamba katika mbinu zilizotambuliwa kulikuwa pia na nahau ziba mianya katika ile dondoo, na ni mbinu ambayo pia mnaweza kuitaja hapo. Shairi la Kikwamba ni bahari ambayo neno au fungu fulani la maneno linakaa katika nafasi yake ya mshororo kuanzia ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Yaani ikiwa imeanza kwa Afrika ni Afrika, Afrika, Afrika hadi mwisho. Alafu muhimu katika sifa za bembezi ni kwamba kuna kurudia rudia maneno. Kwa mfano unapoimba lala mtoto lala, unaona neno lala lala linarudiwa rudiwa, eh? Na sifa nyingine ni kwamba katika nyimbo hizi za bembezi kuna ahadi. Aghalabu yule anayeongolewa au mtoto anayeongolewa huahidiwa, mama atakuja atakuletea zawadi. Ushaona? Sasa hizo zawadi ni sehemu ya kishawishi cha mtoto aweze kukubali ama alale au atulie kwa sababu ya kichocheo hicho cha ahadi. Na katika kuhitimisha, ni nawashauri ninyi wanafunzi kwenye vitabu visomeni tena na tena. Kwa jinsi mlivyokuwa mnatatizika kujibu swali la dondoo na akaja mmoja ambaye amepata kwamba nikiwa, inamaanisha kwamba hamjasoma vitabu hivyo kiasi cha haja. Ikiwezekana kabla ya kufanya mtihani kwa wale wanafunzi wa kidato cha nne, usio umekisoma kitabu mara chini ya 5, angalau uwe unaweza kukumbuka nani alisema nini wapi.
Na zawadi ambayo baraza limewapa, ushairi na fasihi simulizi. Fanyeni mazoezi ya kutosha katika kitengo hicho. Kila laheri.
Kila la heri mcheza kwao, tuza makofi kwake mwalimu. Baada ya kuwa na shughuli kama hiyo kabambe ya kuonyesha umahiri na ubora wa wanafunzi hawa, mtazamaji, Ruthimitu ndipo nyumbani pa burudani, na hivyo basi wamekuonyesha ubora wao na kiwango chao. Kumbuka mtazamaji, wamefika kiwango sasa cha kutupatia burudani. Nitakuwa nampisha mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo atusindikize katika shughuli ya burudani, tuone namna wanavyosakata rumba, tuone kama wanadonjo je, ama wanakata viuno. Usiondoke, hii ni sanaa ya Kiswahili, nasema usiondoke.
Barabara kabisa mtazamaji, baada ya kumaliza fasihi ni wakati mwingine tena tunapokutana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, na hii ni sehemu ya mwisho. Sehemu gani ya nasikia kuzitoka, nasikia kuzitoka. Ni sehemu ya densi, tuliachilie tujinice kama vipi, ili pia mimi, ili pia mimi, ili pia mimi nilitoe bana. Ni wakati wa kuzikwenda mtazamaji, ni sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili densi. Kama unavyoniona nyuma yangu, wapo mabanati tayari kuona kama wanaweza kuzitoka, wanaweza kuzibamba. Koti langu liko wapi? Mimi nimesepa.
Check, check.
Ai, Angry Panda under my king.
Ati kuna kafilin kanakaa msema ngwenda kase toto kikena ni bamba na ni we niko mavitu neza shukisha na we kama ni sema tuendelee.
Shani tadia ni kamefall pungulu. Ako magode mi niko mabungulu. Ashajileta lisha za machubulu. Jukalini pimaga kafurisha chululu. Shani tadia ni kamefall pungulu.
Barabara kabisa mtazamaji, siku zote kila mwacha Samboye huenda ali mwanamaji, lakini kila safari ambayo inaanza kwa alfa bila siku zote inakamilika kwa omega. Anakwambia Mswahili siku zote, ukianza na hisani unakamilisha kwa hisani bila nuksani. Imekuwa ni fahari kubwa zaidi kukutana na wanafunzi hawa wa Ruthimitu pamoja na jopo kubwa zaidi la Kiswahili pamoja na walezi wa taaluma, walezi wa sanaa katika pande zote nne za dira katika shule hii. Kwanza kabisa tushukuru zaidi Bi Gitonga ambaye ni mlezi wa shule hii, ambaye ni Bi Grace Kitonga ambaye alitukaribisha na walimu wote siku ya leo, ambapo tumekuwa na fanaka kubwa zaidi katika kipindi chetu Sanaa ya Kiswahili. Ruthimitu Ruthimitu! Kumbuka ni kwa ajili ya malezi ya vipaji vyao, na wamefanya kazi kubwa zaidi, kazi ya ndovu kumla mwanawe. Imekuwa ni fahari kukutana na wote wamefanya kazi ambayo inapigiwa mfano. Kumbuka sasa hivi tunasema ni asante zaidi kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametutimizia nia na haja tukaweza kutimiza hili. Siku nyingine, Jumapili nyingine, tutakuwa tunashuka katika kaunti nyingine. Je, itakuwa Kiambu ama itakuwa ni Taita Taveta ama itakuwa ni katika upande ule mwingine wa Kisii? Je, itakuwa ni siri gani? Kazi kwako. Kumbuka siri ya mlezi na mpiga maji katika bahari mbizi huwa ni siri ya mwenyewe. Mpiga mbizi katika bahari, mito na ziwa si haja kwake. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi. Tukutane katika siku nyingine na sanaa nyingine kwenye kipindi kingine. Kwa heri sana.
Hapa ndipo tunafika kikomo chetu sanaa, hadi kipindi kijacho apendacho Maulana. Kazi yenu imekuwa tena ya kutuvutia. Heko wanafunzi wetu kwa kazi muloifanya. Jumapili ijayo pia mtazamaji ni siku, kipindi sawa na hii, kiruninga sawa na hii. Semeni munaosema, sanaa kiboko yao. Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna budi kuikata mikatale ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki pamoja na majaji wetu akiwemo mmoja wa walimu wa idara ya Kiswahili Bi Masi, asante vile vile pia mwalimu Ezra Muturi. Leo ni Jumapili, mngekuwa na shughuli zenu nyingi tu, lakini mkaungana nasi kufanikisha kipindi hiki sawa na walimu wengine. Mtazamaji, kuna tofauti ya mwili, roho, nafsi na akili. Je, wewe una kipi? Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Masala.
Simama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.